Ngazi ya chini, na tunaamini mabadiliko yataendelea kutokea. Hatuna sababu ya woga.
Tumefanya uchaguzi wa maumivu sana mwaka 2020. Tarehe 28 tulipofanya uchaguzi ndio maumivu yalikuwa mengi zaidi. Aliposema Ngoto, watu wetu walipigwa sana na wanapigwa na polisi. Diwani wangu Mboto yeye walimpiga mpaka wakamvunja. Na sio diwani tu, walitupiga sana siku hiyo. Wiva Agwanda alikamatwa akapelekwa pale kituoni. Anamsikia CCID anasema kwamba tuongeze nguvu tumalize hao au monkey au tumbili pale. Walitupiga sana. Tuna maumivu mengi. Tuna maumivu mengi. Sasa siku ya tarehe 30, siku mbili baada ya uchaguzi, mimi nikiwa nyumbani kwangu nimeita watu tuliokuwa nao kwenye kampeni, niwashukuru. Mimi nataka kwenda Dar es Salaam. Muda kama huu nilikuwa nimevaa bukta na t-shirt, niko na wazee wengi wakina Mzee Asao, Mzee Adero, mpaka mamangu, mpaka na wazee wengine wakina Musa Migenda, wazee wengi. Polisi wakavamia nyumbani kwangu. Wamefika wamekoki bunduki, wote wanaongozwa na CCID aliyekuwa hapa. Wakaja kwangu, nikaondoka nikaenda getini, nikamuuliza unataka nini? Akaniambia unafanya nini hapa? Nikamwambia hapa ni nyumbani kwangu, huwezi ukanipangia nifanye nini nyumbani kwangu. Akaniambia unajua nitakudhalilisha. Nikamwambia unidhalilishe nimefanya nini? Akaamuru wale polisi wanikamate. So hapo katika kukamatwa nikawa ngoma sasa. Kwa sababu mimi sio kuku wa kukamatwa tu kama panya au kama, haiwezekani. Haiwezekani. Peoples, haiwezekani. So hapo ndo shida ilianzia hapo. Sasa wewe uchaguzi umeisha, mmetuibia kura mpaka tumekamata kura zimeshapigwa kila kituo. Mmeiba kura, mnataka kuiba mpaka uhai wetu. Kisa eti wametumwa na mtu anaitwa Odunga. Walitupiga chairman. Kwa mara ya kwanza nimekuwa mwanasiasa Mwanza wapi, tulipigwa sana tena huko Michire kwangu. Tulipigwa sana. Mabomu yalipigwa, watu walienda wakalala ziwani. It's a very sad experience. Hapo ndipo mtu alikuja na bodaboda akanitoa hapo. Nikapelekwa nyumbani kwa ndugu yangu mmoja, niko sina hata ndara. Nikampigia diwani wangu anaitwa Nyakriga, akaleta gari kutoka kule kwao Ikoma, wakipita kule chini kuja kunitafuta. Ndugu yangu mwingine akanichukua tena pale na pikipiki, tukapita hiyo njia. Nikampigia Heche na yeye ananisubiri Sirare. Nafika pale Sirare, napigiwa simu kwamba kakangu yeye amepigwa sana, yuko ICU. Baada ya muda sasa niko na Heche, Heche akanipeleka sehemu, tukakaa pale, tukafanya mawasiliano na marafiki zangu wengine mnaoona hapa. Ndivyo safari yangu ya kuondoka hapa ilivyoanzia hapo. Mengine ni historia. Tukakutana na Lema, na yeye amekimbizwa kutoka huko. Naenda pale UN, napelekwa na polisi wa Kenya, kwa sababu ukiingia kule lazima uende polisi. Tulikimbizwa hapa, hata passport huwezi kubeba. Unaondoka na simu kama ulikuwa nayo mfukoni. Nakutana na Lema na mke wake na watoto. Tumepitia mbali, lakini tunamshukuru Mungu. Hao waliotutendea haya, Odunga leo yuko wapi? Waliotutendea haya, mwenda zake leo yuko wapi? Mungu ni mkubwa, si ndio? Mungu ni na Mungu ni fundi. Kwa haya waliotufanyia, Mungu ameshaamua ugomvi kati yetu na wao. Sawa sawa. Kwa hiyo chairman alivyosema mwenyekiti wa mkoa, kuna diwani wangu anaitwa Masudi. Masudi yuko hapo? Masudi naye alipigwa mpaka saa 8 na huko Suba huko Kilesi, kata ya Nyamunga. Kwa chairman, sisi tu ni watu ambao Tiki kwa sababu ya mifumo mibovu ya kiutawala katika taifa letu, mifumo ambayo inafanya polisi wetu wanakuwa controlled na wanasiasa. Na ndio maana chairman, mimi nakuomba tunapoenda kuandika katiba mpya lazima tuweke sheria inayoenda kutransform jeshi letu la polisi, itoke kwenye jeshi la polisi iende kwenye huduma ya polisi kwa jamii kama Kenya wanavyofanya, ambapo IGP apatikane kwa interview, watu waombe, sifa ziwekwe, ili tusiwe na jeshi linaloweza kuwa control na mkuu wa wilaya. Tuwe na jeshi ambalo watasimama katikati, alafu siasa watu wachie sisi na CCM. Na nawashukuru kwa mara ya kwanza wametupokea hapa Rorya. Mpaka CD ametabasamu na mimi. Hajawahi kutabasamu na mimi miaka mingi sana. Inaonekana ameanza kuwa mtu mzuri. Na hii ni kwa sababu chairman, msingi wa maridhiano ulioanza kuweka. Ndio maana tumefika hapa. Yaani mtoto wako shuleni darasa moja wanakaa watoto 100, madarasa hayatoshi, dawati moja wanakaa watoto 5. Alafu mtu anakuja hapa eti barabara eti Obwere imetobolewa tobolewa. That's bullshit. Nchi leo umeambiwa hapa watu wana njaa, hali ni ngumu ya maisha, hamna mbunge anayeweza kuwasemea haya, kumwambia hata rais watoe unga kwenye store huko ghala la taifa, wananchi wasagiwe, wauziwe kwa bei nafuu, subsidy. Hawana akili hiyo. Hapa kwetu ukienda kilomita 3 kutoka hapa tulipo hakuna maji. Ziwa liko hapa. Haya mabomba maji yanayopatikana hapo Bwere hayakuletwa na serikali ya CCM. Haya mabomba ni msaada wa kanisa la Mennonite toka mimi Wenje nikiwa mtoto mdogo. Au mnakuja hapa bebe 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 bebe. Because huyu mkora aliyechaguliwa hapa, hakuna mtu mkora kama huyu jamaa mweupe. Mtu aliyetoa ahadi, hata rais, hata mgombea urais wa CCM hakutoa ahadi kama yeye. Alitoa ahadi kwamba yeye ndani ya mwaka mmoja lami itatoka Utegi mpaka Kirongwe. Ndani ya mwaka mmoja lami itatoka Utegi pale mpaka Kinesi. Akasema yeye kila alifanya kampeni na kile kitabu chake na picha yake iko pale na kile kitabu tunacho. Anasema yeye kwamba ataweka ndani ya mwaka mmoja zahanati kila kijiji. Alisema kituo cha afya kila kata. Alisema kilimo cha umwagiliaji kila kata. Alisema huyu ni mkora. Hata moja akasema kwamba hapo Bwere watajenga soko la kimataifa, yani soko la kisasa kwa ajili ya kina mama ndani ya mwaka mmoja. Ipo haipo? Wakasema huyu jamani mkora. Wakasema wanaenda kujenga stendi kubwa pale panaitwa nini? Mika. Ipo haipo? Nyie mnadanganywa kila siku. Mtu kumekuta hapa kwetu, mtu ana maji, mtoto wake anakaa chini shuleni, maisha ni magumu nyumbani, alafu yeye amevaa t-shirt ya CCM eti mbele kwa mbele. Leo mimi namshukuru Mungu, debe moja ya mahindi imefika shilingi 30,000. Ukienda sokoni ukiwa umevaa nguo ya CCM na wewe unanunua 30,000, si ndio? Ngoma ndio hapa. Mtu analala njaa nyumbani. CCM imefanya maisha yamekuwa magumu, wameshindwa kudhibiti mfumuko wa bei. Alafu mtu analala njaa bado amevaa kanga ya CCM, eti sasa kumekucha wakati imeshafika jioni. Hao watu wametudanganya sana. Hawathamini maisha yenu. Ndio maana Tanzania leo bado mtu anakufa kwa kipindupindu kwa sababu amekunywa maji machafu. Ukitoka hapo ukienda Karanya kuna maji pale. Ukienda Nyaera kuna maji. Miligo hapa kuna maji. Watu Chigingai kuna maji. Matatizo ni chungu nzima kwa miaka 60 ya uhuru. Hawawezi wakapata suluhu kwa matatizo ya Tanzania tena.